Kwa sababu hili jambo hata mamangu pia alishaniambia. Kwa hiyo sio geni masikioni mwangu. Nashukuru.
Sawa, ila zingatia tu dada, usinitaje na kuomba.
Haina tabu, hata usijali. Haya, basi acha mimi nikuache maana ndoo yangu ishajaa.
Kwa nini mimi? Nina nini mimi? Oh mimi. Ooh, ooh, yeah.
Kapungu na yela yela na yela kapungu na yela yela na yela kunani na yela. Ah! Siku nyingi nakumbuka nyumbani kweli kweli kwa Mungu. Mwaka huu lazima nini? Sasa unavotua hapo unaona mimi nafagia hapa. Toa hiyo ndoo yako peleka huko.
Mama, lakini mbona toka muda ule ambao tumeongea unaonekana una chuki kubwa na mimi? Yaani umekuwa umenunia tu, kila ninachofanya kimekuwa kubaya kwako.
Ngoja nikuulize kwanza. Kipi ambacho kitanifanya niwe na furaha? Ulichonifurahisha wewe mpaka mimi nikawa na furaha kipi? Hebu niambie kwanza.
Unajua mama, nimetoka kisimani nimekutana na rafiki yangu Suzana. Na maneno ambayo ameniambia kiukweli amenifanya nibadilishe maamuzi yangu. Ameniambia amemwona mzee Mageto polini akiwa anafanya vitu vya kichawi na akayayuka mbele ya macho yake. Kiukweli mama, hayo maneno ameniumiza sana. Na nikakaa nikatafakari maneno yako ulioniambia, maneno ambayo ameniambia Suzana, amenisisitizia mara mbili mbili kuwa hile sio familia. Nimeona tu ni bora nikubali na yeye mama yangu. Nikubali kuolewa na huyo mwanaume.
Unasemaje Ndime?
Nimekubali mama kuolewa na
Ndime, unachoongea unamaanisha mwanangu?
kabisa mama.
Umekubali kabisa?
Kwa moyo mkunjufu.
Alhamdulillah. Wewe mwanangu mwenyewe ulikuwa huoni. Mzee Mageto fika anajua kwamba wewe unatoka na kijana wake. Mna mahusiano na chumvi nyingi. Lakini bado yule mzee mzima sokuwa na haya anakutamani wewe. Tena anataka kuoe kabisa. Sasa unaona ni mambo ya kibinadamu haya. Si ushetani ambao umejaa nao haya. Lakini bado ukawa king'ang'a unawang'ang'ania. Lakini mradi leo umeamua umeliona mwanangu. Alhamdulillah rabbil alamin. Kwa kweli nina furaha, nina furaha sana. Tena nilikuwa nimechukia. Nilichukia kweli nikasema hata akipika leo sili.
Mama.
Kweli kabisa nisingekula. Lakini sasa na njaa naisikia mwanangu. Nenda kapike tena nina njaa haswa. Pika chakula kizuri nile mamako nifurahi.
Haya mama, lakini mimi nitatoka hapa niende kwa kina Suzana.
Yaani baada ya kuambia kuingia jikoni na safari za Suzana zimekujia papo. Ndime, kapike kwanza. Ukimaliza ndio utaenda kwa huyo rafiki yako.
Lakini mama, kwani nimekwambia sipiki? Napika, tutakula, tutamaliza. Ndio mimi nitaenda kwa kina Suzana, sio sasa hivi.
Sawa, na mimi acha nimtafute huyo kijana. Nimpe hizi habari njema hizi. Manake atakuwa na furaha, manake naye alikuwa na kiu na wewe mwanangu. Na wewe unatakiwa utulie sasa hivi manake suni unaenda kwa mke wa mtu. Kwa hiyo unatakiwa utulie ndani. Sio tena mara Suzana, mara sijui kwa Nyonzo, mara
Sawa mama, haina tabu. Haya, ngoja nikupikie binyangemba ule. Uzidi kunenepa.
Ulongwe ndoa, ulongwe ndoa. Kwa Nyangemba ndoa jamani, ndoa hiyo.
Hiki ambacho nitaongea hapa inatakiwa uwe makini kukisikiliza, kwa sababu hiki ndicho kitakachomuendeshea jini wako ambaye umemnunua. Unanielewa?
Ame upande wangu mimi sawa tu mjomba. We kama unamuita yeye muite tu aje hapo nyembo na baridi tu.
Sawa. Jini namkuchika, jini na nyumia, ni wananeke wowo mrinyu mwakela mwaira karunkwa hola mtai Njoo katika mji wa mnunuzi, tunakukaribisha. Chonte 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 na mkuchika. Jini Choma Choma, mwene na mkuchika, njoo haraka sana. Wewe ni mtu mheshimiwa, ni mtu ambaye utatuletea heshima kubwa. Kwa hiyo tunakuomba njoo mbele yetu tukueleze tunayotaka kuelekeza, na wewe utatukubalia, utatukatalia, lakini tunatumai utatukubalia. Jini Choma Choma, nadhani umekielewa nilichokiongea na unajionea kwa macho yako utofauti.
Aste aste. Rote rote mjomba. Asnasiko. Lakini mbona ili jini mara mwisho nililiona kwa mzee Mageto Tumba Lingala. Sasa mindset inasema ndiye yeye, mbona? Wenyewe humu ndani mwenyewe bwana, tena nyumba yenyewe imekaa telelete wenyewe. Samahani sana dada yangu, nimefika muda mrefu hapa na kila nikijaribu kuita naona nyumba imekaa kimya sana. Sasa shida yangu kubwa, nilikuwa namhitaji mzee mmoja anaitwa Mageto Tumba Lingala. Sijui nimemkuta au ndo imeshakuwa ndombolo ya solo mjomba. Kumbe tena we mwenyewe ndo wale wale ulu mchanganyiko, yani bo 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 bo. Na mbona naona mazonge mazonge yani. Haya sinaona katika movie za kizunguzungu zile, mtu anaingia anatoka jamkati. Nini?
Kwa mzee kule ndio tulikomnunua huyu. Mbona una akili za kitoto? Sasa ulifikiri jini nini? Jini ni kiumbe kama wewe. Kama ulivyo wewe na yeye yupo hivyo hivyo. Anasikia, ana kila kitu kama ulivyokuwa navyo wewe. Cha msingi muagize unachotaka kumwagiza ili akafanye anachotaka kufanya kwa huyo mtu wako.
Unasikia Mwambiti? Balia, mimi unavyoniona hapa nina changamoto kidogo inaonichanganya, na hakuna lolote ni zaidi ya mapenzi tu. Nampenda sana Kichenchede. Sasa kuna mpumbavu anaitwa Dachkani. Kwa sababu ana undugu na Mbosso Khan, anataka kutumia mistari yake, vesi zake anazoimba kumdanganya mwanamke wangu Kichenchede. Siwezi kukubali kwenye hilo. Lengo langu nataka uweze kutoka hapa na kumfata huyo Dachkani, kisha muingie, na ukisha muingia nataka umchomechome, yani piga kisu cha tumbo, yani vuruga vuruga, yani kiufupi, yani akienda msalani msala utoki, yani maisha yake yawe ni vurugu vurugu, kila anapokaa anahisi maumivu makali katika tumbo lake. Huo ndio msaada nahitaji uweze kunisaidia Jini Maimuna. Mjomba.
Sawa sawa. Tusubiri majibu. Yule hana cha masiara, anakwenda jagali jagali. Kwa hiyo kuwa na imani kile tulichokitaka kitakwenda kama tulivyopanga. Ni jagali jagali. Tusubiri majibu, kila kitu kitakwenda sawa.
Kwa hiyo unataka kuniambia mjomba, mpaka nikikisikia kipenga kwamba imeshakuwa ni faulo?
Tusubiri majibu.
Kaka, we kaka.
Shida nini kwani?
Tumbo dadangu, tumbo linachoma ili asikwambie mtu. Yaani kutoka tu chooni hapa naona ghafla tumbo lina nyuma linanichoma choma ndani kama mtu anachomeka chomeka hivi.
Umekula nini kwani?
Sijala kitu, tumbo linauma.
Basi sawa, twende ndani.
Tumbo eh.
Karibu sana kaka.
Ah, nishakaribia. Nimeona mabadiliko ya nyumba. Mamangu kweli zile anazomtumia anazifanyia kazi. Ona kabisa virangi virangi hivi. Lakini nimeona nyumba kimya tangia nilipofika. Ameenda wapi kwani?
Mama kaelekea shamba.
Shamba tena? Mbona mimi alinipigia simu anaumwa? Shamba ukaenda kufanya nini?
Anaumwa?
Maana nipo mjini nimetoka hai hai mambo yangu kibao dadangu nimeacha. Na kama sasa hivi huu mwezi kuanzia miezi hii shughuli nyingi. Si unajua sasa hivi tangia nilipofanya mambo yangu ya kushuti shuti vya harusi harusi, visende visende ofu ndio vinavyonifanya mimi niingizie hela. Sasa nimeacha. Na ninavyokuambia kuna kazi inabidi nikaifanye. Nimeacha kwa sababu mama anaumwa. Tena shamba.
Mimi najua mamangu ni mzima wa afya na hapa sasa kaelekea shamba. Mimi naona tu alitumia ujanja wake, alikuwa amekumisi, alitaka uje. Maana umekaa sana mjini na wewe kaka.
Dada yangu sio kuzidi. Maisha sasa hivi yanafanya tugombane. Ubizi wa maisha ndio unafanya utu kimya. Sio kama sitamani kuja huku kijijini, natamani sana, lakini mambo yanakuwa ni mengi. Lakini sasa mama si angeniambia tu kuliko kutumia tekniki hiyo ya kuniongopea.
Tatizo umezidi kutoa ahadi za uongo. Kila siku unatudanganya unakuja, hauji. Eh? Kwa hiyo ndo maana mama labda ametumia hiyo njia ili iwe vyepesi wewe kuja hapa nyumbani. Lakini usijali. Kwa kuwa yupo shamba, akirudi nadhani atakuelezea kila kitu kinachoendelea, kama anaumwa au kuna kitu kingine. Maana wewe na mamako mnajuana.
Ah, lazima nimsubiri kwa sababu atakiwa nielezee kwa nini ameniongopea. Angetumia tu mama. Kwa sababu nauli ambayo nilitumia huko ningempa leo hii mlango wa uwana ulioniambia. Sasa ingekata vile vikomea au milango ya sasa hivi unafungua ile kwa sababu kumshazoea komea za kuicho kuicho zile. Ingekuwa afadhali dada. Basi mimi sio mkaaji, maana namu nikamwona kwanza rafiki yangu Kisofa, alafu nataka nimpigie simu wifi yako nikutane naye.
Haya bwana.
Wifi! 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 Dachi anaumwa sana.
Anaumwa sana, anaumwa nini?
Anasema tumbo linamchoma choma sana na ndio maana nikaamua bora nije huku, wawili ni wawili tu wifi yangu. Bora tu tukasaidizane.
Jamani, sasa
Sasa nini twende?
Hata kama iwe kwangu mimi tu, wengine wako wapi? Ah, kwa nini hawapati? Hawapati, ona.
Mimi mama nimemshauri binti yangu, amenielewa mama yake na amekubali, ameridhia kabisa.
Kuna muda yanani
Kwa hiyo yuko tayari kuolewa na wewe mwanangu.
Ah, mama amekubali. Ah, mbona inakuwa ngumu kwa mimi jamani?
Hivyo hivyo wewe cha kufanya, tafuta washenga walete barua, jambo hili lifanyike haraka.
Tangu nimefika hapa naona sura yako kabisa haipo sawa. Au kupenda mimi ujio wangu hapa kijijini Suzana?
Hapana mpenzi wangu, sio kama labda sijapenda ujio wako. Natamani sana tu ufurahi na wewe, lakini toka asubuhi leo sipo sawa kabisa. Nahisi kama ninaoma, na ninavyoongea na wewe nimetoka hospitali kuchukua dawa. Ila kilichonishangaza ujio wako, na umekuja pasipo kunipa taarifa wala kunipigia simu. Hadi pale nilipoenda kumsalimia mama yako ndo akanipa taarifa za ujio wako, na muda sio mrefu ukanipigia simu kuhusu kuonana na wewe. Nikajiuliza, au mahusiano yetu yameisha baada ya kwenda mjini?
Suzana, na kuachaje msichana kama wewe mzuri kiasi hicho? Mimi nipo mjini kwa ajili ya kupambana kutengeneza maisha yangu kati yangu mimi na wewe, ili baadaye tuje kuoana. Na wewe ni msichana mzuri na kupenda hapo kijijini. Huko mjini sina mwanamke yote zaidi yako. Wala usiwe na hofu.
Basi mama, mimi naomba nikafanye mipango haraka iwezekanavyo niweze kufanikisha hili jambo, maana ni ndoto yangu ya muda mrefu kweli mamangu.
Kingine tu mwanangu, usisahau ile ahadi yetu, maanake nimepambana. Ile ahadi yetu iko kwenye kichwa changu. Shamba eka 15 na trekta.
Kikubwa mamangu nikwambie hivyo umevipata, bado tu kuvipokea. Kwa kuwa mimi ahadi zangu sijawahi kuwa za uongo, ahadi zangu mama mimi zinakuwa zimenyooka. Kijana wako sina longolongo kabisa. Yaani nikutoe hofu kwa hilo mamangu, usiwe na shaka, vitu vyako utavipata na kwa wakati sahihi kabisa.
Mama, nakupenda sana. Na nilikuja hapa tu kwa sababu nipo hapa kwa sababu ya mama. Nataka nimuulize kwa nini alinipigia simu na kunidanganya kuwa anaumwa, hali ya kuwa haumwi. Sasa na siku chache tu, inawezekana kama sio kesho, kesho kutwa basi nikarudi mjini, kwa sababu kuna mambo mengi sana nimeacha mpenzi wangu.
Mimi na imani mama alikumisi tu kukuona. Maana wewe ulivyoenda mjini umepotea mazima. Yaani mimi mwenyewe nilikumisi kukuona. Na nakuombea sana na nitaendelea kuombea kwa Mwenyezi Mungu ili akufanyie wepesi katika mambo yako. Na ili tuweze kufanikiwa katika hili, ili tuache mambo ambayo Mwenyezi Mungu anayakataa. Twende katika njia iliyonyooka ya Mwenyezi Mungu. Mimi naliombea sana asubuhi na mchana.
Unajua mundu kimkomola sake mwakolongwa.
Sawa sawa.
Niseme asante mama.
Karibu mwanangu.
Ah, nyonyi.
Asante Mungu. Eka 15. Trekta juu na mwaga ufuta lote. Najua sasa hivi ufuta ndo hela. Ufuta ukikubali, yani hapa nabadilisha maeneo haya.
Basi mimi ngoja nikuache. Maana hapa nimetoka kumeza dawa, hali yangu sio nzuri. Naona kama kichwa kinataka kubasti. Acha niende nyumbani kwa sababu upo, tutawasiliana baadaye, tutaonana.
Suzana, au unaogopa hao wanaume wako kijijini wakiniona wataanza kunishangaa, si ndio maana yake? Ina maana unanisaliti sasa hivi. Kwa nini unakataa nisikusindikize?
Unavyonifikiria sivyo kabisa. Mimi sina mwanaume yoyote hapa kijijini zaidi yako wewe. Na mimi nimekuwa mvumilivu siku zote kukuvumilia kwa hali na mali. Siwezi kuwa na mwanaume mwingine zaidi yako. Nakupenda wewe peke yako. Mimi nimekwambia tu kama mpenzi wangu kwa kapumzike, tuonana baadaye. Au mwingine anatokea wapi?
Sawa, kama umesema hivyo, haina shida.
Haya, poa, baadaye.
Suzana, nakupenda.
Nakupenda pia.
Haya, ila pita njia ile ya kulia mwembeni, usipite kushoto. Na wivu.
Nime, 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 nime. Kwa nini mimi?
Unajua anashindwa kukuelewa kabisa. Nimefika hapa kwenu ukaomba tuzungumze, lakini mwenzangu uzungumzi, na unafahamu kabisa mimi sijakuzoea kukuona hivyo eh. Mimi napenda muda wote vidimpozi vinacheka navyo, meno meupe yanaonekana ya mbele, na hiyo pua yako kipenzi ilivyotanuka kama bata. Yaani kuna wakati ukicheka najisikia amani. Sasa leo nasikia pie pie pie, sikuelewi. Kinachokufanya kama unataka kulia kitu gani?
Unajua mimi sio kama sikupendi. Yaani unajua mimi nakupenda sana. Tena nakupenda sana. Lakini tu mimi nimelazimika kufanya hivi kwa sababu sina namna.
Kitu gani alichokwambia? Mbona kunichanganya tena?
Ujue hapa nyumbani kesho kuna wageni wanakuja. Na hao wageni
Sasa ugeni ukija kuna tatizo gani? Au ndio uvivu wa kupika? Upike, ujifunze, kwa sababu hata kesho kesho kuta mimi nipata pesa zangu za lidandasi, nakuja na kutolea barua na kuoa. Sasa kuja wageni wamekaa namna hiyo unalialia, acha uvivu kipenzi, umeelewa eh? Umeelewa? Kwanza unajua kupika vizuri wewe. Wapikie bwana wageni. Kumbe
washenga. Mama kaniambia niolewe. Sasa mimi siwezi kukataa, naogopa radhi ya mama.
washenga. Au washenga wa nani? Wakati mimi sijamtuma mtu yote kuleta barua hapa. Huyo mshenga analeta mshenga, mshenga nani? Yaani sijaelewa leo vizuri, hebu nifahamishe vizuri, sikuelewi.
Kuna kijana yupo kijiji cha pili, ndo huyo ambaye anakuja kunioa.
Hiyo inawezekanaje? Hivyo unavyofikiria mimi nishagombana na baba mara ngapi mijuu ya kwako wewe?
Tukio la kwako wewe baba kukutongoza, mimi nimeenda kumfuata baba, nimeenda kumwaga lazi hapo mpaka dakika za mwisho hatuzungumzi. Tangu juzi mpaka leo hatuzungumzi. Leo unakuja kuniambia utakuoa na mwanamume mwingine. Wewe mwanamume mwingine kutokea wapi? Mbona kunichanganya wewe?
Nime. Kwa nini mimi? Nina nini